Nataka ufanye hivi.
Eh.
Nataka uende Chango shop.
Eh.
Akupatie sukari kilo 2, majani ya 100,
Mhm. Mm.
akupatie chumbe, chumbe kubwa hii, chumbe ya shilingi 50.
Ehe. Mm. 50. Mm.
Akupatie silwaya
Ehe.
ya shilingi 35.
Ndio.
Akupatie kitu gani kingine tu? Okay. Akupatie na nini mchele kilo 3.
1200. Aha.
Yes.
Alafu Mm.
Akupatie mafuta ya mboga 1 kg hii ya Kimbo.
Eh.
Kimbo.
Mm.
Hii kubwa hii Kimbo.
Eh.
Alafu I think vitu imeisha. I think hatuna nini tena.
Eh.
Hatuna nini kwa nyumba.
Tishu.
Tissue very good. Ha tissue hawe nabo ni kama safu kama mara.
Eh.
Chukuako tissue ya shilingi 25, hiyo chukua tu ndoko.
Mm.
Alafu binyanya chinyanya chemia.
Mm.
Na kitunguu tuchukua yetu ya 50.
1820.
Sawa sawa.
Eh.
Ambia yeye Papa Juma ataleta pesa.
Eh? Tumeenda huko tumekopa juzi, hiyo deni ya nyuma hatujalipa. Tena tuongeze ingine. Kweli hiyo ni kuangusha biashara ya mtu.
Ona muhurumia kwa hiyo.
Baba sina muhurumia, ni biashara ya mtu tunakopa kila siku baba kweli. Mpaka tumefanya mimi kupita kwa njia kwa maduka huko ni uoga. Mimi ndio naendanga. Ama J7 yaenda.
Hapa kwa Indo amenituma tuwape pesa yenye ulikopa sukari juzi.
Haya, unaona? Unaona?
Nini ati nini?
Tupeane pesa yenye ulikopa sukari juzi.
Umesikia?
Sukari, pesa ya sukari. Chompo loli. Tawe. Hata huko tu ndio nimetuma huyu. Naona kolori. Kama uendi kwa Chango shop, inabidi utoke tu mbio paka Binyanya kwa Abu.
Eh?
Ambia Abu hiyo vitu yenye nimekutuma na pesa kesho.
Unakumbuka juzi ulikopa kwa hapo ni? Unakumbuka mwenyewe? Tena ni ulinituma nani mimi? Umefanya mpaka nikienda kwa shule pinyanya sipiti kwa hapo nasungia huko nyuma. Ndio nikuje shule.
Eh, Baba Juma, si ulipengeko madeni hata ndio ukope tena. Hata ungekuwa mwanafunzi ungekunyima certificate juu ya madeni. Si ulipengeko madeni.
Mimi ndalipa, lakini mimi niko na akili timamu. Wabone. Mimi niko na akili timamu, nyinyi bwana Mungu mno mlandu katawi. Sasa ndikhemba ruma masa mwinya kucha taita.
Kulipa deni si akili timamu, unalipa na pesa.
Wewe kwenda mwambie, akikataa rudi uniambie amekataa. Go there.
Amekataa.
Papa.
Umeenda.
Papa.
Sinajua tu atakataa juu hujalipa juzi.
Papa Juma. Unakumbuka juzi Wafula alikuwa na deni yako? Ulikuwa unakimbia kutai kila siku.
170 170.
Na sasa
Hiyo yalimela hiyo. Na si alinipe.
wewe pia peana wenyewe.
Hata naenda kukataza kwa duka usiwahi kukopesha tena. Kwa sheria hautaikopa.
Unaenda kukataza kama nani mkhanya nyenge mliana Mungu mtu.
Nenda kataza hutaikopa tena.
Papa wanatuletea aibu bwana.
Nenda kataza kwa duka.
Unakopa tu kwa maduka mpaka wametuwekea jina ati kaka kopa ako sina. Hata ati makopa kopa hata watakuandika kwa hii koti yako jina na mkopa kopa.
Ati mimi ni wakukopa ko. Andika, andika. Chukua choka andika.
Papa sina choka kiliko na kijiti.
Andika, andika.
Na mkopa kopa.
Na umalize, kuna mshahara yako. Umemaliza?
Ndio. Papa papa ngoja kwa papa kweli sasa kweli.
Kuna mshahara yako. Unajua mimi mnanionanga hivi.
Papa sasa nimekosa nini kwa sasa ni kulipa deni baba.
Tuli pesa Vietnam na chako Vietnam. I can kick you.
Papa ulipe deni.
Hata ambia nitakupatia hiyo vitu. Kama muendi kumwambia, msirudi hapa hivi. Na bana bachika. Ana ikopa kwa Ambo umekopa sana, ambo umekopa sana. Yaani kikopa sana wewe ndio nimekukopa kwa. Ezo mwana yuko menya nambe cha bintu. Hata chinyachola emilioni ndalamala sabanja.
Mwalimu Juma ino.